Tuko nyumbani kwenye msiba wa bibi mama yetu. Mbele yako hapa tuko na mzee, lakini nimedokezewa hapa kama mmoja kati ya mtoto pia wa marehemu. Mzee wangu, heshima yako.
Asante.
Kwanza pole sana kwa msiba.
Pole kwa sote. Ndio.
Watu ambao wanakusikiliza sasa hivi wanakujua kama mwigizaji wa tasnia ya Bongo Movie, lakini mimi binafsi nilikuwa sielewi kama ni wewe pia ni mmoja kati ya familia kama mtoto kwa mama. Kwanza tuanzie hapa kwenye msiba wa mama, matatizo ya mama, kipi hasa kimesababisha mama leo hatupo naye?
Kwanza naweza kusema ni mipango ya Mwenyezi Mungu, ingawa mama kaumwa takriban ni miaka kama 4, kwa anaumwa wakati mwingine anapata nafuu, lakini jana imefika hatima yake, Mwenyezi Mungu kamchukua. Na mimi ni mama yangu wa hiari, kwa sababu huwezi kuzungumzia tasnia ya filamu bila kumzungumza mama. Yaani ukizungumzia tasnia ya filamu bila kumtaja kwa kweli umekosa, kwa sababu ndio waasisi, ndio waanzilishi. Kiwa na wenzake ambao washatangulia mbele yake kama Mama Mbiriki, kina Mzee Pwagu, Mzee Kipara, ndio walikuwa wao wametuhamasisha kutoka kwenye redio, wakatoka kwenye redio wakaja kwenye television, hatimaye tumekuja sisi. Baada ya kuwa mama amepata mafanikio katika sanaa ya uigizaji, hakuwa na ile roho ya kwa nini kwamba kwa nini fulani apate. Kwa hiyo alituhamasisha sisi na sisi tumefuata misingi yake, na alikuwa anachukia mtu ambaye unafanya maigizo ili mradi tu kwa kumuona mtu. Na alikuwa anapenda sana maendeleo ya mtu, na akawa anatuambia lazima tuwe na malengo kwamba niko wapi, I mean, nimetoka wapi, niko wapi na naenda wapi. Na akatuhamasisha kwamba lazima uwe na ndoto. Ndoto yako nini? Sio unakuja mazoezini kwa sababu unamuona yeye anakuja mazoezini, na wewe uwe na malengo yako kwamba baada ya miaka fulani na mimi niwe mtu fulani, au baada ya miaka fulani mimi nitokee kwenye, isije kuonekana mwisho wa siku naonyesha wajukuu au watoto bwana CDs hapa. Muonyeshe nyumba, mfano nyumba hii nimejengwa kwa ajili ya sanaa. Kwa hiyo na yeye itamhamasisha kupenda ile sanaa. Kwa kweli ni pengo kubwa limetukuta, lakini hatuna jinsi, kwa sababu ni Mwenyezi Mungu alishaandika na sisi wote njia ni moja. Ni tatizo nani anatangulia nani anafuatia, ndio hilo tu.
Mtu ambaye anakuangalia sasa hivi anaweza akajiuliza, bibi tumemuona kama hivi ameshaondoka, lakini haelewi ameacha familia ya watoto wangapi, alifanikiwa kupata watoto wangapi
Ameacha watoto wanne. Nafikiri sina uhakika zaidi walikuwa ngapi, lakini wamebakia wanne ndio wako mpaka sasa hivi.
mpaka sasa hivi, ukiwa mmoja kati ya mwigizaji ambao umeshafanya nadhani ushafanya naye kazi.
Mimi sijawahi kufanya naye kazi ya moja kwa moja, yani kwamba tumeigiza pamoja, labda kwamba tumeshiriki filamu fulani labda na yeye akawemo, lakini ile ya kucheza pamoja hatujawahi, ila kwa mazoezi tushawahi kufanya. Na yeye alikuwa ni mwanachama, mimi ni katibu wa chama cha uigizaji Kinondoni, na alikuwa ni mwanachama wangu, na alikuwa akipenda mara kwa mara kipindi kile cha nguvu zake kuja ofisini kunitembelea na kunihamasisha namna kwamba uongozi ni kipaji na uongozi ni dhima, yani umekabidhiwa. Kwa hiyo sijione kwamba wewe mimi nimepata kwa dharau wengine. Kwa hiyo na mimi nilikuwa napita humo humo, ndio maana hata kwenye uigizaji napita mle mle kwamba mimi leo naigiza, lakini kuna kesho na kesho kutwa. Je, hadhira inanitizama inanichukuliaje? Kwa hiyo wasichukulie yale matendo kwenye mchezo wakaona kama ndio ya mtaani. Inawezekana mimi nikacheza kama labda mkabaji au ujambazi, lakini kumbe mitaani siko. Nawasilisha ile, ndio maana ya neno kuigiza. Kuigiza unaiga matendo ya mtu mwingine. Kwa hiyo ukiwa unaigiza, na maana tuko wawili. Mimi naitwa Jafari Makapi. Kwa hiyo nitaigiza kama Abdalla. Kwa hiyo nachukua uhusika wa Abdalla na uvaa ndio nacheza pale. Kwa hiyo alikuwa anapenda sana kutuhamasisha kwamba unapopewa karakta umjue karakta wako ni mtu wa aina gani, ana tabia zipi, ndio uweze kumcheza. Kama hujamjua utakuwa unaigiza tu ili mradi. Hata watu wakiangalia, yani wanaona vitu havipendezi. Lakini ukishamuiga kwamba huyu ni daktari, jua daktari wa aina gani. Kwa hiyo akawa anatusisitiza fanya research. Daktari wa mjini, wote ni madaktari, kuna wa mjini na kijijini. Hata matajiri utakuta wa mjini na wa kijijini wako tofauti hata maisha yao. Kwa hiyo akawa anatufundisha na tumevishika na tunaendelea kuvishika, na mimi sasa hivi nafundisha waigizaji, kwa hiyo naendelea kuwahamasisha kama yeye alivyokuwa anatuhamasisha. Kwa kweli alikuwa na upendo wa hali ya juu, na alikuwa bagui kusema huyu mimi sijamzaa, huyu nimemzaa, wote, ili mradi ukikubali kumuita mama basi naye akupokea kama mama. Ukimuita shangazi naye apokea hivyo hivyo. Ndio yalikuwa maisha yake.
Huwa inasemekana kwamba waigizaji wa comedy hata wa Bongo Movie Tanzania huwa mara nyingi Wanashirikiana sana kunapotokea matatizo kama hivi, misiba, matatizo mengine kwa wasanii wenzao, lakini inapokuja swala la ugonjwa pia inakuwa ni ngumu kujitokeza, ila kwenye matatizo kama hivi wanajitokeza. Hiyo kwa upande wenu ilikuwaje kipindi cha mama wakati anaumwa, kwenu ushirikiano waigizaji wa wasanii wote?
Kwa kweli mimi nashukuru waigizaji hususan wanachama wa Kinondoni na wengine walilibeba, kwa maana tulilibeba. Amefariki jana. Mimi na kama siku 5 nimekuja hapa na mwenyekiti wangu wa taifa anaitwa Chiki. Tukuja kumtembelea tulichokuwa nacho ambacho kimechangwa na wasanii wenzetu tukawa tumekileta, na alishukuru sana mpaka watoto wake walifurahi sana. Unaona? Kwa hiyo si kwamba tulikuwa ila yeye alikataa kwamba msinitangaze kwenye vyombo vya habari. Mtu ananiletea msaada aje alete kimya kimya, anasema aleti basi kwa sababu mimi na maisha yangu na nyinyi na maisha yenu. Kwa hiyo alikuwa anakwenda yeyote anachompa anakipokea, na ukienda hivi hivi ukimsalimia yamekwisha na wala alalamiki. Kwa kweli tumetembea kwenye tabia zake hizo. Mimi naweza kusema ametufunza kwa sababu alikuwa anasema inawezekana mimi mkanitangaza kwenye vyombo vya habari, kesho na kesho kutwa labda nishaondoka au bado nipo, watu wakanitafsiri vibaya kwamba bila sisi huyu asingepona, bila hivi. Kwa hiyo hakupenda kutangazwa. Mambo mengi sana, watu walikuwa wanakuja nyumbani hapa kwake wanatoa misaada, wengine fedha, wengine vitu labda vyakula nini, lakini alikuwa hataki hata kumpiga picha, alikuwa hataki. Kwa hiyo anasema kutoa ni kama sisi Waislamu mara nyingi tunasema mkono wa kulia ukitoa hata wa kushoto usijue. Kwa hiyo hakupenda kujitangaza.
Kuna habari ambazo sasa hivi zinazagaa sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba watu wana tabia za kutunga, labda msanii fulani amefariki, amepata matatizo fulani. Huyu bibi nimewahi kumuona kwenye video ambazo nimeangalia nyuma zaidi kwenye mitandao. Kuna watu ambao tayari washamzushia kifo kipindi hicho. Hizi taarifa mzee wangu unazizungumzaje na unawaambiaje watu wenye tabia hizo ambazo za kuzushia watu vifo sasa kwa wasanii?
Kwa kweli mi jambo hili linanikera sana. Na kweli waliwahi kumzushia nafikiri kama mara 3 au mara 4. Na kuna kipindi walimzushia akafa mwanae kipenzi kabisa. Watu wakazusha kwamba bi Hindu amefariki. Ni kama mara 3 tena mpaka kwenye magazeti imeandikwa kabisa amefariki. Lakini sasa sio kwa sababu tulikuwa watu wa karibu, unajua na watu wanakupigia simu unakanusha. Lakini kwa kweli si tabia nzuri. Unajua kuna watu wameumbwa labda nikitangaza jambo fulani sijui natafuta umaarufu fulani, kumbe hivi vitu wewe utakufa, mimi nitakufa na yule atakufa. Na unaposema uongo, mimi nasema unajidanganya wewe mwenyewe. Kwa sababu haikusaidii lolote. Kwa sababu mimi ukinitangaza nimekufa, kesho akiniona si unaonekana wewe muongo. Sasa na wasi si waigizaji tu, binadamu yoyote. Unapotangaza jambo, hebu kuwa na uhakika nalo. Ukishakuwa na uhakika nalo, ndio maana mfano mimi katibu wa Kinondoni mara nyingi kama hivi nafanya michango rambirambi za mama. Nasubiri kabisa taarifa za uhakika kwa sababu mimi nilipigwa jana simu saa 3. Kuna mtu alinipigia akaniuliza, akamwambia sina uhakika. Kwa hiyo nikapigwa nani na mjukuu wake mmoja ndiye akaniambia kwamba kweli mama amefariki. Nikampigia mwenyekiti wangu wa taifa Chiki na akanithibitisha kwamba kweli mama kafariki. Kwa hiyo hata nikizitoa zile zina uhakika. Lakini kuna ile mtu kusikia, inawezekana si hapa tupo nikazungumza kama utani tu. Fulani amekamatwa ugoni, afu mtu akaenda nalo. Tuwe na uhakika wa taarifa zetu. Ndio maana hata mama alikuwa anasema unapoigiza, hebu mvae husika wako, ufanye uchunguzi ujue kama askari anaishi vipi. Kwa hiyo hata zile taarifa zichunguze, je ni za kweli? Mfano tuko wanne hapa, nyinyi mmenipa taarifa, tayari nishakuwa na uhakika nazo. Hata kama mlidanganya, lakini angalau na, lakini kuna zile za kusikia au kuhisi tu, kujitafutia umaarufu, mi wasipendi. Na mara nyingi watu, kwa mfano kwenye wasanii, watu wanaofanya hivyo ni wale ambao hawajapita kwenye makundi. Nikwambie brother, kwenye makundi kuna discipline ya hali ya juu. Msanii yote alipita kwenye kundi. Sijawahi kuona wala kusikia msanii alipita kwenye kundi akawa na kashfa. Kwa sababu kuna maadili yanafundishwa kwenye vikundi, kuna sheria zinafundishwa, mtu unakuwa na uadilifu. Lakini mtu alobabia tu akatoka huko ndo wanakuwa na makashfa ajabu ajabu. Wewe chunguza watu wote wanaopata kashfa kama ni mwigizaji, wewe nifuate, nitakwambia huyu hajapita kwenye kundi. Lakini pia kwenye kundi unakuwa na nidhamu ya hali ya juu.
Moja kati ya sini ambayo mama ilikuwa inampendeza sana na ile ya ukali, alikuwa mkali sana kwenye sini hizo, alikuwa anakaa vizuri sana.
Ndio.
Unahisi ni msanii gani ambaye anaweza akashika nafasi hiyo kwa sasa hivi, ambao ukiwaangalia angalia hawa ambao unafanya nao kazi sasa hivi?
Wasini kwa wanawake kuna Tessa ambaye yuko nani kwenye tamthilia nani ya Uba.
Ana fiti kama mama naye. Kwa sababu unaweza kucheza naye ule ukala anaofanya unaona kama ni kweli. Yani unahisi hata kutetemeka kidogo yani. Kwa hiyo sana sana.
Mama alikuwa anatetemesha.
Yani kama anakushambulia unaona kama atalifanya hili jambo sasa hivi. Lakini kumbe tuko kwenye kuigiza. Alafu baadaye kisha ile sini mnacheka, maisha mengine yanaendelea.
Bwana mzee wangu asante sana.
Nashukuru sana.
Poleni sana kwa msiba.
Asante. Pole kwa sote jamani.
Asante sana.
Asante.